Hali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika B5 Sports. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera tuna Samir na mwenzangu ni Sadede Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa, tukiangazia weekend hii pale dabi ya Kariakoo iliyohamia Mkwakwani jijini Tanga. Yaliyotokea na golikipa yamezungumzwa mengi kutoka kwa mashabiki wa soka, aliotea alifanya hivi, Kibu Dennis, penati si penati, yote tutajadili hayo, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara inatarajiwa hii leo kupigwa, michezo kadhaa itapigwa mitatu, tutaongea hayo yote. Usisahau kwamba Manchester United iliondoka na ushindi wa goli 1-0 kule barani Ulaya. Kwa wote katika dimba la Mkwakwani pale mkoani Tanga, na dakika zote 90 mpaka penati tulikuwa pamoja. Kama nilivyokuambia, tunaweza tukaanzia hapo kwanza kwenye weekend hii, na nadhani baada ya hapo tutawafahamisha kile kinachoendelea siku ya leo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Sadede Chumvi ya Mawe.
Ndiyo mtaalamu, naona manake umenenepa kidogo baada ya kula uono.
Naam.
Uono bwana samaki fulani bwana Samili, kama wafahamu ni wale wa baharini, vyakula vya kipwani pwani bwana. Shehe wangu Fumo ndo alikuwa anavipatapata hapa. Lakini ilikuwa ni tunasema katika kule Tanga ilikuwa ni safari nzuri sana kwa sababu ya namna ambavyo mashindano yale. Kwanza nitoe pongezi kwa shirikisho la mpira Tanzania kwa maana TFF, lakini pia shukrani kwa bodi ya ligi kwa namna ambavyo waliamua kuendesha sasa hivi tunasema hii michuano. Maana sio tena labda ni mechi moja, kwa sababu ilianza mechi ya kutafuta kama nusu fainali ya kwanza, mechi ya nusu fainali ya pili.
Ndio.
Manake tunasema zile timu giant kutoka Tanzania zilikutana kwa maana Simba, Yanga, Azam, Singida ndio timu ambazo unaweza kuona zina wachezaji wenye quality ya hali ya juu sana. Kwa maana yake kwa kucheza Simba alianza pale kucheza mchezo wake, alianza Young Africans, alicheza pale na Azam, tuliona mechi ilikuwa nzuri sana. Mechi ili grab attention ya watu kwa namna wanavyomwangalia watu, walikuwa kuna bato nyingi sana za wachezaji kama wakina Faisal Salum Abdallah pamoja na viungo wa Yanga. Inakumbukwa Faisal alikuwepo kule, lakini kwa namna ambavyo magoli yamekuja kupatikana dakika ya mwisho. Ushindani wa zile timu zote mbili, Azam alikuwa anajitahidi kutoa ile hali kusema yeye sio mteja, kwa sababu mchezo wa sita anapoteza mbele ya Young Africans katika michuano ile. Kwa hiyo unaona ni wapongeze TFF kwa maana wameongezea thamani. Unajua unakoleta ushindani wa zile timu, watu kabla kwenda kwenye ligi tushashuhudia dabi. Dabi ambayo inafanyika kule Mkwakwani. Mimi ni muda mrefu sana nimeshuhudia dabi ikifanyika nje ya Dar es Salaam. Manake mara ya mwisho ni Mwanza, lakini katika dimba la uwanja wa CCM Kirumba, lakini mara ya mwisho ni Morogoro, kipindi ambapo mimi nipo mdogo zamani sana. Kwa hiyo utaona ina promote pia kwa maana soka letu sasa watu kwanza kuvutiwa, kwa sababu tunaona kuna wachezaji wengi kama wakina Abuya ambao wanacheza Singida wamekuja, kwa hiyo maana yake watakuwa wanafuatiliwa katika timu ambazo wametoka. Kwa hiyo inazidi kuweka value ya ligi yetu, maana sasa hivi inashika nafasi ya 5. Kwa hiyo ni ubunifu mkubwa, niwapongeze TFF, niwapongeze bodi ya ligi kwa namna ambavyo wamefanya. Tumeshuhudia mchezo mzuri sana kule Tanga. Kama ulivyotazama, bingwa amekuwa bingwa. Yeah.
Watu wamekuwa wakilalamika, mashabiki wa soka hasa wa Young Africans, wakidai kwamba golikipa wa Simba Ally Salum alikuwa akiotea akitoka kidogo kwenye mstari ule wa lineup ya goalkeeper ya lango pale, na kama vile tuseme alikuwa anaotea, na pengine ndio ikawa sababu ya mikwaju mitatu yote ikaingia mikononi kwake. Ili wewe ulikuwepo uwanjani, uliliona na lilikuwaje?
Ndio. Sio tu kuwepo uwanjani, maanake hata ukirudia katika marejeo ya picha sasa hivi hapo popote ulipo unaona kwa maana Ally Salim alitoka. Na ni ukweli ambapo watu wanasema ni kweli alitokea hatua moja akaweza kudaka. Ukweli hauwezi kupingwa. Lakini mimi nachoweza kusema tunabidi tumpongeze pia Ally Salim kwa kiwango bora ambacho ameweza kuonyesha. Maanake kwa muda wa dakika 90 ameweza kuwa imara na kuhakikisha kwamba hajaruhusu bao lolote. Lakini nikiangalia safari ya bwana mdogo Ally Salim Mtolo, naona anaenda kwenye njia nzuri sana. Japokuwa anapita kwenye njia ngumu, lakini ana njia nzuri sana. Ukiangalia aina za michezo ambayo amecheza na aina ambayo yeye amefanya vizuri, utagundua ana dabi mbili, amecheza dhidi ya Wydad nyumbani na ugenini. Kwa namna kwa asilimia kubwa yote ameweza kuperform kule, alifungwa goli moja tu. Umeona michezo mingi kama ya dabi anatoka na clean sheet. Kwa hiyo sio kipa wa kumchukulia poa, na isiwe kama ni sababu ya kusema Young Africans labda ndio sababu ya kupoteza, kwa sababu katika ule mchezo tukiwa fair, pia Simba Sports na wenyewe walinyimwa penati ya wazi, penati kama ile ambayo unamchezea mtu kwenye box unamzuia kwenda kufunga, Kibu Dennis anafanyiwa na Khalid Aucho Doctor, unaona ni clear penalty.
Kwa hiyo siwezi kusema kwa maana ya Ally Salim labda hakutokea, alitokea, lakini tunabidi tumpongeze kwa maana ya performance yake bwana mdogo ambaye ameonyesha katika ule mchezo. Kwa hiyo matukio kama mawili yalitokea, ni kweli kabisa. Ilikuwa ni alitokea, lakini pia kabla ya kufika huko, manake unajua labda unakopoteza unatafuta sababu ya labda kujidefend. Inatakiwa tu Young Africans wakubali ni football, wajipange na waweze sasa kuanza ligi vizuri, kwa maana ya wana kikosi kizuri na kama wenyewe wanavyosema walicheza mchezo mzuri. Kwa hiyo manake kama ulicheza mchezo mzuri alafu unakuwa ushindi au upate matokeo, kwa maana hiyo kama ulicheza vizuri na ukushindwa kupata hata bao, manake itakuwa haikusaidii. Kwa hiyo wanatakiwa waweze kujitathmini na kuweza kujipanga zaidi kwenye ligi ili waweze kufanyia makosa.
Labda kwa mtazamo wangu, labda tuangalie kwamba kati ya goalkeeping Ally Salim na wapiga penalty ambao walikuwa wamepiga upande wa Young Africans, wameonekana wote wakipiga upande wa kulia, kwa maana upande wa mlinda lango mkono wa kulia wa Ally Salim, lakini mkono wa kushoto kwa wapigaji.
Mkono wa kushoto kwa wapigaji.
Yeah.
Yes.
Wote wamepiga upande mmoja na goalkeeper ameifuata mikwaju yote mitatu upande mmoja. Mbali na kusema kwamba alitoka pengine kwenye mstari, unadhani kuna haja ya kuwalaumu wapigaji wa Young Africans waliopiga penalti ile zile, ama kuna haja ya kumsifia golikipa Ally Salim kwa uwezo aliofanya? Kipi tufanye? Tumsifie golikipa kwa uwezo aliofanya na kuipata mipira yote mitatu, ama tuwalaumu wapigaji penalti wa Young Africans kwa kosa la kupiga upande mmoja mipira yote mitatu?
Kwa namna ambavyo ukiangalia wapigaji utaweza kuona walipiga upande mmoja, lakini pia walipiga penalti tunaweza kusema dhaifu. Utaangalia penalti kama Khalid Aucho, kipa anaenda anaikumbatia moja kwa moja. Angalia penalti ambayo alipiga Stephane Aziz Ki, alipiga upande ule ule, alipress mpira kwa nguvu, unaweza kuona. Unajua kuna kama unamsikiliza katika game iliyopita kati ya Simba dhidi ya Singida Big Star, tumefanya mahojiano na Beno Kakolanya, anakwambia alipigiwa naye penalti nyingi za upande mmoja, lakini akakwambia kipa yoyote akipigiwa penalti juu ana asilimia chache za kuweza kudaka. Ukiangalia zile penalti zinapelekwa kwenye kimo ambacho cha mbuzi, ni rahisi sana golikipa kuweza kudaka. Penalti zinazopigwa juu au zikipigwa humu pembeni, lakini zinatakiwa zipigwe kwa nguvu. Lakini penalti naona walipiga hizo sana, lakini sijui kwa nini waliamua wote kupiga upande mmoja. Kiufundi sijui ilikuwaje, inawezekana labda walipenyezewa, bwana mdogo ni yuko dhaifu upande fulani, lakini mtu anaweza akawa na madhaifu upande fulani lakini akawa anaboresha, kwa sababu kila siku mtu anafanyia mazoezi. Kwa sababu ukiangalia katika ligi ya mabingwa dhidi ya Wydad utaona kwamba bwana mdogo penalti nyingi sana, watu walimlaumu sana. Inawezekana ni kitu ambacho alienda kukaa na kukifanyia kazi, labda kimemfanya leo kuwa bora, lakini labda inawezekana amekuwa bora kutokana na huyu kocha mpya wa magolikipa kwa maana Kadena. Yeah.
Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unaangalia hivi sasa kipindi ni B5 Sports ya Bongo5 TV, na tulikuwa tukiangazia dabi ya Kariakoo iliyopigwa pale jijini Tanga, na tukiangalia mapungufu kidogo ya wachezaji wote wawili, wachezaji wa pande zote mbili, kwa maana Young Africans, Simba Sports Club. Labda nikuulize kidogo hapo, kuna haja ya kuwalaumu waamuzi kwa maana kwamba kama kulikuwa kuna uoteaji wa golikipa, waamuzi walikuwepo pale wote wawili, umeona, kwa maana ya line up, linesman mwenyewe na line up ya upande huu ambao walikuwa wakiangalia vitu vyote vikiendelea pale kwa upande wa goalkeeping.
Ndio.
Kuna haja ya kulaumu kwa sababu kama ilikuwa kuna makosa namna hiyo, wao ndio walikuwa na stahili wa kwanza kuyaona na pengine kuzuia na pengine kurudia kwa hiyo penalty.
Yeah. Katika mchezo ule lineman alikuwa anapaswa kumsaidia mwamuzi wa kati, ndio kazi yake, kwa maana hata kwenye penalti watu wanalalamika golikipa alitokea, yeye unaona alikaa kwenye mstari, kwa manake kipa akianza kufanya zile step yeye anakuwa anamuona. Kwa hiyo kwa mwamuzi wa kati kwa asilimia kubwa naweza kumpongeza mwanadada Jonas Lukia, ameweza kuendesha mchezo ule vizuri sana, na ndio maana huwezi kuona malalamiko ya refari watu wakimlaumu sana, tofauti utaona labda kipa alitokea na wanamlaumu labda lineman yule hajaweza kumsaidia kwa maana mwamuzi wa kati.
Lakini ukiangalia kwa maana yale matukio labda ya kuotea, ile ya kwanza Jesus Ducapel Moloko anapiga kichwa ni clear offside. Lakini kwa maana ile anafunga Clemence Mzize ilikuwa ni goli halali kwangu mimi nikitazama kwa maoni yangu, naona ilikuwa ni goli halali kwa sababu alianza kukimbia baada ya mpira kutoka, manake na wale nao mabeki walikuwa wanamkimbia mtu. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi binafsi nikiangalia ile naona ni clear goal, lakini kama tunavyosema mwamuzi hakusaidiwa na lineman wake. Kwa hiyo kwa maana mwamuzi mimi naona alichezesha vizuri ule mchezo kwa asilimia kubwa, tunaweza kusema makosa yapo katika jambo lolote, katika mechi yoyote. Ndio maana hata unakuta tukienda kucheza michezo ya ligi ya mabingwa pale VAR katika hatua zile za juu unaweza kuona wanaleta kwa ajili ya kuweza kuwasaidia waamuzi wakijua kuna makosa ambayo yanaweza kufanyika. Even if hata sisi katika kazi zetu kuna makosa ambayo tunaweza tukafanya, lakini tunajua kabisa ni namna gani ambavyo tunaweza tukatatua changamoto.
Naam, na tumeona Simba Sports Club ikimtambulisha golikipa, huyu ni golikipa kutoka Morocco, Ayub, na anaenda akachukua nafasi ya pili pale, kwa sababu huwezi kumsajili golikipa kutoka nchi kubwa ambayo ina viwango vizuri vya soka alafu aje acheze nafasi ya tatu.
Ayub.
Ina maana atakuwa nafasi ya pili baada ya Aishi Manula Tanzania 1 kwa nafasi ya kwanza ambaye hivi sasa ni majeruhi. Unadhani kulikuwa kuna haja ya kuwepo kwa golikipa Ayubu, na pengine nini hatima ya kijana ambaye anaonekana anafanya vizuri hivi sasa Ali Salum ndani ya Simba pale?
Ni moja kati ya usajili mzuri sana. Golikipa ambaye ana experience, amecheza michuano mingi ya kimataifa, amecheza mechi nyingi za kimataifa katika klabu yake ambayo ametoka Morocco. Sio tu kumsajili kwa ajili ya kuja kusema kumsaidia Aishi Manula ambaye yupo majeruhi, hata akipona ndio ambaye ndio golikipa namba moja kwa maana ya timu ya taifa, lakini kwa maana na timu namba moja katika timu ya Simba, lakini kuja kumchallenge Aishi Manula kwa sababu kocha wa Simba ukimsikia Robertinho anasema kwamba hataki kuwa na mchezaji ambaye atajimilikisha hii ni namba yangu, kwa namna ambavyo labda unaona Mohamed Hussein Tshabalala akilala akiamka anajua kabisa mimi ndio mchezaji pekee ambaye naweza nikawa hapa na namba, kwa sababu ni mtu ambaye unaona na katika nafasi yake hakuna mtu wa kumchallenge. Lakini katika kila nafasi sasa hivi Simba utaona kuna watu wameletwa, labda kama pale sehemu ya Fabrice Ngoma anacheza Kanuti, anaweza asiwepo leo huyu Mzamiru akacheza huyu. Kwa hiyo hata sehemu ya goalkeeping lazima ulete class ya Aishi Manula ambaye anakuja kumchallenge, kwamba kuna kipindi Manula aliweza kufanya makosa mengi sana katika msimu uliopita mechi kama na EF ile, lakini unakuta kwa sababu hakuna mtu wa kumchallenge, kwa sababu ile ya kuweka bidii zaidi bwana kusema nipambane ili niweze kukutetea namba yangu. Kwa hiyo kuleta usajili kama huu unaongeza ile nani ya ushindani wa namba katika kikosi. Pia ukiongeza ushindani wa namba maana yake unaisaidia timu sasa yako kuperform katika michuano mbalimbali. Lakini unaweza kugawa, maana yake hao wengine atacheza FA, atacheza huyu, yani kwamba huyu anacheza mechi tatu, huyu anacheza mechi ili kwa
Tunaweza tukapoteza kipaji cha Salum, Ali Salum, tunapoteza kipaji kama ikitokea huyu Morocco anakuja anachukua nafasi ya kwanza pale, unadhani kipaji cha Ali Salum kitakuwa wapi?
Kwa fumo mimi sifikiri kama huyu kuja kwake kwamba kutapoteza kipaji, lakini nafikiria kuja kwake huyu pia panaweza pakamfundisha Ali Salim. Lakini pia Ali Salim kwa maana ya performance yake ameonyesha sasa hivi yeye mwenyewe amegain ile confidence, mwalimu atakuwa anamuamini kumpa hata baadhi ya mechi. Mimi sitaki niamini mechi ambazo za ligi kuu msimu huu ambazo zinaenda Ali Salim hawezi kucheza hata mechi 10. Lazima atacheza kwa maana Aishi atapona. Aishi nimeambiwa kwenye mwezi wa 12 anaweza akawa fiti zaidi kama taarifa ni sahihi, lakini nafikiri na huyo jamaa wakija kuchallengeana, kwa hiyo watapata nafasi, ndio maana ya kikosi kipana.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, kama ulikuwa unatufuatilia kipindi ni B5 Sports na tunajaribu kujadili hapa kile kilichotokea ndani ya uwanja wa Mkwakwani, mbivu na mbichi, nani alipatia, nani alikosea ndani ya uwanja, nani anastahili kupewa maua yake, nani anastahili kupongezwa, lakini pengine nani tunaweza tukampa mzigo pale kwamba huyu jamaa huyu kwa namna moja ama nyingine alijiumbisha timu. Tumejadili yote hayo, tunaelekea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambako sasa Tumeshuhudia Ihefu FC ikimkabili Geita Gold, ambapo Ihefu alikuwa katika uwanja wa Highland Estate pale Mbeya, na mchezo mwingine ambao unapigwa leo ni Namungo dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Majaliwa Stadium Lindi.
Naam.
Lakini kuna mchezo mwingine ambao ni Dodoma Jiji FC dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Michezo mitatu inapigwa hii leo.
Kivumbi leo.
Kivumbi leo. Isa Dede, pengine una lipi la kutuambia haraka haraka katika michezo hii mitatu kwa mtazamo wako?
Naam. Kwanza bwana, mimi nimefurahi ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kurejea. Nadhani msimu huu utakuwa na ligi bora kabisa kwa maana ya timu zote ambazo zimefanya maandalizi, kwa maana timu zote ambazo zimesajili. Mechi ambayo ya kwanza hapo itakuwa ni Ihefu dhidi ya Geita Gold. Bonge moja la mechi, kwa sababu nasema kwa nini bonge la mechi, kwa sababu kwa namna ambavyo hivi vikosi ukiangalia vimedonyoana, tunaweza kusema wachezaji wengine wametoka huko Geita wameenda Ihefu, wengine wametoka Ihefu, wengine wamekuja huko. Kwa maana yake tunakuwa kuna ule mchezo wa watu kujuana, ukiplus na wale wachezaji ambao walibaki na wachezaji wengine ambao wamechukuliwa katika sehemu nyingine, kwa hiyo wanaleta ugumu. Mechi yoyote inapokuwa wachezaji wanafahamiana kwa asilimia kubwa, wakina Ondeti ambao walikuwepo Ihefu tunaona wameenda Geita Gold, lakini wamesajili vijana Geita, vijana kama wakina Kusengama, Valentino Mashaka, bwana mdogo ambaye alikuwa Ruvu Shooting, kacheza michezo kama 7, kafunga magoli 4. Kwa hiyo utaona Geita wamekuwa na faida sana ya kuchagua wachezaji fulani ambao wanakuja kutoa sana ushindani. Kwa hiyo mimi nadhani utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa ushindani, kwa namna ambavyo timu kwanza zimejiandaa, zimefanya maandalizi yao kwa maana kambi na usajili, lakini pia na mizigo ambayo imewekwa sasa hivi ya wadhamini, kwa hiyo imeleta ule uimara wa ligi yetu. Kwa hiyo mimi nadhani utakuwa ni mchezo mzuri sana, ndio kitu ambacho nasubiria kwenye huo mchezo, kwa sababu watu wanajuana juana bwana Fumo.
Na mtazamaji, kama ulikuwa nasi kipindi hewani kilikuwa ni B5 Sports, na pengine kwa haraka haraka kupeleka barani Ulaya ni kwamba hapo jana kuna michezo ilipigwa, Manchester United dhidi ya Wolves na matokeo yalikuwa ni goli 1-0 Manchester United. Lakini La Liga pale kulikuwa kuna Cadiz pamoja na Deportivo ambapo Cadiz ilishinda goli 1-0. Na tukiangalia hapa hii leo kuna mchezo mkubwa sana utapigwa, ngoja nichungulie kidogo. Kuna mchezo ambao utapigwa hii leo mkubwa sana kwa maana kwamba ya mchezo wa nusu fainali kombe la dunia la wanawake ambapo Hispania itawakabili Sweden katika mchezo wa leo. Lakini qualification ya Champions League kuna Aris okay, tuishie hapo kutokana na muda wetu umetutupa mkono. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera tulikuwa naye Samere na mwenzangu ni Isaya Dede Chumvi wa Mawe, Umoja wa Mataifa.
Hii ni B Sports.